Mchezaji huyu tulishuhudia ikianzia katika klabu ya Africa Lyon kabla ya kujiunga na Simba Sports Club, kisha kwenda TP Mazembe, na baada ya hapo ndipo tukaona mafanikio yake ya kwenda kucheza soka la kulipwa barani Ulaya, ambapo tulishuhudia aliweza kucheza klabu kubwa kule Ubelgiji KRC Genk kabla ya kutua Aston Villa iliyokuwa ikishiriki ligi kuu nchini England na mpaka sasa hivi inashiriki ligi kuu nchini England. Kwa upande mwingine tumeona ameweza kuisaidia klabu hiyo kuto kushuka daraja, kwa sababu tuliona kipindi anatua katika kipindi cha usajili mdogo aliweza kuisaidia timu hiyo isiweze kushuka daraja. Lakini kwa upande mwingine tumeona kwa sasa klabu hiyo wameweza kumwachia ajiunge katika klabu ya soka ya Fenerbahce ya kule nchini Uturuki kwa mkopo, ambapo ifahamike aliweza kusaini mkataba kwa miaka 5 na klabu ya soka ya Aston Villa, ambapo mkataba wake unamalizika mwaka 2024. Kwa upande mwingine tunaona kwa sasa yupo katika klabu ya soka ya Fenerbahce na siku yoyote kuanzia sasa hivi atatangazwa kama mchezaji wa mpya wa klabu ya Fenerbahce iliyoshiriki ligi kuu nchini kule Uturuki. Kwa upande mwingine tulikuwa tukiona katika kipindi cha usajili wa mchezaji huyu kutua katika klabu ya soka ya Aston Villa ameweza kuweka rekodi nyingi za kuwa mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kufunga goli katika ligi kuu nchini England. Pia amekuwa mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kucheza ligi kuu nchini England. Kwa hiyo tunamuona ni moja kati ya wachezaji ambao tokea anafika Aston Villa mpaka anaondoka basi ameweza kuweka mafanikio na rekodi nyingi kwa upande wake. Pia tumeshuhudia ni moja kati ya wachezaji kwa sasa wataenda kucheza soka la kulipwa kule nchini Uturuki akiwa anaitumikia klabu ya Fenerbahce ambayo ilikuwa ikimuhitaji kabla ya kutua Aston Villa, kwa sababu kipindi anasajiliwa katika klabu ya soka Aston Villa akitokea Genk, basi Fenerbahce nao walikuwa wakihitaji sahihi ya mchezaji huyu ambaye alifanya vizuri katika mashindano ya UEFA, vile vile katika mashindano ya Europa na katika mashindano yale ya Ubelgiji, ligi kuu nchini Ubelgiji maarufu kama Jupiler, ambapo tulishuhudia aliweza kuibuka kama mfungaji bora kwa upande wa timu ya Genk. Pia aliweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa kigeni anayetokea Afrika katika ligi kuu ya Ubelgiji. Kwa hiyo tukaona klabu ya soka ya Fenerbahce walikuwa wakihitaji sahihi ya mchezaji huyu kutokea nchi ya Tanzania. Kwa upande mwingine siku ya leo tutamshuhudia Mbwana Ali Samatta akitambulishwa katika klabu hiyo, na hii ameondoka katika klabu ya soka ya Aston Villa baada ya kukosa namba. Tunaona kwa sasa Aston Villa wameweza kufanya usajili makini na wameweza kuleta wachezaji wengine wapya, mastreka kama watatu ambao wanaona watakuwa na msaada mkubwa zaidi ya Samatta. Kwa hiyo Samatta anatolewa kwa mkopo.